Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Cheka na Sambu Media? E bana, leo tuko mkoani Arusha ambapo ndo sehemu ambayo atafanyia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo leo ni tarehe 6 na siku maalum inafanyika ni tarehe 8, na leo tumeamua kupita kuona vitu gani watu ambavyo wametuandalia kwenye mabanda, na kama unavyoona hivi tuko na timu yangu yote nimekuja nao, pia niko na mwenyeji wangu ambaye atanitembeza banda moja baada nyingine. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mhandisi Gladness Kitali, ni mratibu wa kitengo cha ushirikishaji wa wanawake katika kazi za barabara kutoka Wizara ya Ujenzi. Leo tuko hapa katika maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani kama Wizara ya Ujenzi kupitia kitengo chetu cha ushirikishaji wa wanawake katika kazi ya barabara kutoa elimu kwa umma, hususan wanawake washiriki katika kazi za ujenzi kama wakandarasi.
Ndio.
Pia tunawahamasisha wanafunzi wa kike kupenda masomo ya sayansi na hisabati ili kuongeza washiriki wengi katika sekta hii ya ujenzi.
Ndio, kwa sababu hilo somo linakuwa gumu sana, mambo ya physics, chemistry, mathematics kidogo inakuwa na ugumu. Ehe, hebu nielezee kwa undani WPO inahusika na kitu gani ndani yake?
Ndani yake hasa hasa tunahamasisha wanafunzi wa kike wapende ya masomo ya sayansi, kwa sababu sisi kama wahandisi wa kike tuliyasoma masomo hayo hayo na tulipitia changamoto hizo hizo, lakini tulikazana na ndoto zetu, tulizingatia ndoto zetu, tukasoma kwa bidii na leo tumeweza kufikia ndoto zetu na tuko katika sekta hii ya ujenzi.
Ndio. Okay. Ehe, matawi yenu yakoje, namna gani mtu anaweza kuwapata nini?
Wizara ina ofisi katika kila mkoa kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS.
Okay.
Kwa hiyo katika kila mkoa tuna ofisi za wakala wa barabara TANROADS, na ili kuweza kuifikia wizara ni kwa kupitia taasisi zetu za TANROADS.
Ndio. Okay. Kwa hiyo TARURA huwezi kupatikana nyie?
Hapana, TARURA wako chini ya TAMISEMI.
Okay. Kwa hiyo ni mambo ya TANROADS ambayo inahusika na barabara kubwa.
Ni TANROADS.
Unajua mtu ajue ili TARURA, hebu tofautishe kwanza kwa mtu ambaye hajui TANROADS na TARURA, kwa mtu ambaye hajui ili ajue kwa nini.
Zote ni wakala wa barabara, lakini sasa TARURA ni wakala wa barabara vijijini na kati TANROADS wanabezi sana mijini na barabara kuu.
Okay, asante sana kwa maelezo yako. Tumejivunia kitu kizuri kwa mtoto ambaye hajasomea vitu, kwamba naye ashawishike kuja kusomea. Leo tunamuita engineer fulani, engineer fulani kuja kusoma hizi fursa ambazo zinapatikana kwenye WPO. Karibuni sana, thank you, nashukuru sana. Unawaambiaje watu ambao wanatazama ambao hawajafika wako nyumbani kuja kutembelea?
Nitoe rai kwa mwanamke aliyoko nyumbani aje ajifunze kuhusu fursa ambayo serikali imewaelekea hususan katika sekta ya ujenzi. Zipo fursa kedekede, kandarasi za kufagia barabara, kukata nyasi ni kazi ambazo sisi wanawake tunazifanya kila siku. Lakini ajue kwamba anaweza akafanya hizi kazi na akalipwa akajiingizia kipato. Kwa hiyo nimuhimize mwanamke aje asikilize fursa, ajifunze ili aweze kujikwamua kiuchumi.
Okay, na kwa mtu ambaye ameona hii video lakini yuko nje ya nchi, anawezaje kupata kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa mtandao wetu wa kijamii ni katika website ya wizara www.ministryofworks.go.tz.
Okay, ambapo ni vyote ukiandika hapo Instagram, YouTube, kila kitu.
Kila kitu kinakupeleka, ndio.
Okay, thank you. My name is Tila, Cheka na Sambu, thank you.
Asante sana.
Tukiwa tunaendelea kwenye mabanda mengine kujionea mambo ambayo mengine wameandalia. Thank you.